Nilimsikia former deputy president Rigathi Gachagua akiongea akasema kwamba mawaziri, hata mawaziri wenyewe wanaandikiwa hotuba ya kuongea pale nje. Sijui utaliongelea nini, maanake wewe ni waziri sasa hivi.
Na nani? Tunaandikiwa na nani?
Na Dennis Itumbi ilikuwa hata katika vyombo vya habari imewekwa pale, former deputy president, kwamba actually mawaziri hata even what they say is written.
Nani amesema hivyo? Eh? Kwani sisi by who?
Dennis Itumbi,
Nani amesema hivyo?
former deputy president Rigathi Gachagua.
Ai. Msaidieni huyo mtu, ataka msaada huyo. Mimi sijawahi kuandikiwa kitu. Let me now speak for myself. Mimi sijaandikiwa, niandikiwa na nani? Kwani mimi si ni waziri? Sisi nimepewa nafasi nifanye kazi.
Ndio.
Sasa niende kumtafuta nani tena? I have myself as the head of the ministry. Niko na principal secretaries and other staff. Tunafanya kazi pamoja. So I have never had any situation where I've had to consult, besides consulting the President of the Republic of Kenya and sometimes the Deputy President and the PCS. I've always been consulting my teams at the ministry. Who else has come to tell me to do anything that's not in line with hakuna. So huyo mpatieni msaada, msaidieni tu kidogo.
Ah, yeah, asante sana.
Msaidieni, mwambie, sijui hata mtamsaidiaje. Kwa sababu mimi sasa nitaambiwaje? Sasa wewe Mwakideu, can you be told how to run your show?
No. It has never happened.
Huh? There's a producer there ambaye anaangalia tu lakini sasa mimi tena niambiwe, sijawahi, my experience, sijawahi kuambiwa, kuandikiwa, kuelezwa na mtu yoyote besides kushauriana na rais na kumpa ushauri rais, na rais kunipa mimi ushauri, na naibu wa rais na waziri mkuu and cabinet, my colleagues, because when you go to cabinet meeting we consult, tunashauriana.
Yes, kabisa. Na tunafanya naye kazi. Yes. Ndio. All right.
I send my agenda kama ya wizara yangu, yetu ya serikali, it's not my property.
Ndio. All right.
Then it is shared. People give you opinions and ideas going forward. So sikuambiwa tu nifanye, kwani mimi ni bunga kiasi gani? Yaani uambiwe ufanye, kama wewe uliambiwa ufanye na ukafanya, then you have a problem.
Asante sana waziri, by the way, na congratulations pia kwa masomo yako kule katika Harvard Kennedy.
Thank you very much, Waziri.
Niliona wamechapisha katika jarida lao pale waziri CS wao akikucelebrate pale kutoka Harvard Kennedy. Unamaliza lini masomo kule?
Ndugu yangu, sasa hii kazi kidogo imenichanganya because I needed to be on campus. I needed to go and do an on campus program ambayo kidogo kwa sasa imenichanganya kazi.
All right.
Siwezi acha miezi 9. Miezi 9 waziri hawezi.
Hawezi. Itakuwa ngumu kidogo.
So uzuri elimu haishi.
Naam.
Elimu haishi, elimu itaendelea tu. And at some point of course we'll pick it up and continue from where we left.
All right. Asante sana waziri. Thank you for your time today.
Asante.
Kila la heri katika kazi.
Asante sana.